Paulo anauliza swali hili kwenye mlango wa 3 mstari wa 5, asiyeweza kuisimamia nyumba yake vyema awezaje kuwa kiongozi? Sisi wanaume sio tu katika tamaduni zetu, lakini hata katika maandiko matakatifu tumehesabiwa kuwa ndio vichwa. Mwanamume ni kichwa cha mkewe, mwanamume ni kichwa cha familia. Sasa ndugu zangu, ndipo tunapoambiwa sasa, huyu mwanamume aliye kichwa kama hawezi kuisimamia nyumba yake vizuri, awezaje kuitwa kiongozi? Awezaje kuitwa kichwa? Hii neno la kichwa ni alama ya picha ya kuonyesha kwamba familia ni kama mwili, familia ni kama mwili, na baba anapewa ile nafasi ya kichwa. Kichwa kisipokuwa imara, kichwa kisipokuwa kimetengamaa vizuri, basi hata mwili hauwezi kusimama imara. Vivyo hivyo, baba anapokuwa imara, familia nayo inasimama, inakuwa imara. Lakini baba akiwa ni mlegevu, baba mzembe, baba wa hovyo, basi hata familia inakuwa hivyo, nayo inatikisika. Familia inatikisika. Kichwa ndio hutunza mwili. Pasipo mwili, pasipo kichwa, mwili hauwezi kutembea. Hebu fikiria tu mwili unaotembea ukakutana na kiwiliwili kisichokuwa na kichwa, mchana kweupe kinatembea, si utakimbia? Zamani wazee wetu walikuwa wanatufundisha maadili sisi wa huku milimani. Unapokwenda kwenye miji ya Waswahili kama Tanga, Dar es Salaam, uwe mwangalifu usije ukaanza kuingia kwenye mahusiano ya hovyo na wanawake tu utakaokutana nao, wanawake wa mjini huko. Ndio akaeleza kisa kimoja cha kijana mmoja alienda kule, alipata kazi nzuri, sijui alipata kumwona binti mmoja mzuri sana huko Tanga na akampenda, na binti naye akamsalimia, na hivyo wakaanza kama kuhusiana. Sasa ikafika wakati anamwambia, hebu njoo basi, naomba uje kwangu. Na yule binti akamwambia, unajua bado niko kwa wazazi wangu, kwa hiyo nitajiiba usiku, nitakuja. Basi alipo jamaa akasubiri kwa hamu kweli kweli, na ilipofika usiku ile binti akamekuja, amegonga mlango. Ni nani? Ni mimi. Haya, jamaa akiwa na amechangamka kweli kweli, akaenda akafungua ule mlango. Kufungua mlango akakutana na kichwa. Kuangalia chini, kichwa hakina kiwiliwili. Wewe unafikiri kijana alifanyaje wewe? Alipiga kelele, akafunga mlango kwa nguvu, akawa anatoka tu majasho. Sasa hiyo ilikuwa na nia tu ya kuonyesha kwamba kichwa peke yake bila kiwiliwili, mambo hayakai sawa. Na hapa nataka kusema hivi, tunapotafakari juu ya nafasi ya mwanamume kama kichwa, tusisahau uhusiano wake na kiwiliwili ni wa muhimu sana. Maana yake uhusiano wake na mkewe ambaye ni mama watoto wake, uhusiano wake na watoto wake. Hawa tunaweza tukasema tukichukua hii picha ya mfano wa mwili kwamba yeye mama anakuwa shingo, na shingo inafanya kazi kubwa kweli kweli ya kubeba huo hicho kichwa, na watoto ni kama viungo.
Miguu, mikono. Kwa hiyo familia imara tunayoizungumzia hivi, basi tuiangalie katika umoja wake.